Wachezaji wamechoka. Kelele nyingine zinazosikika ni kwamba Dar es Salaam Young Africans kocha ana mabadiliko ya mfumo. Kelele nyingine zinazosikika ni kwamba Dar es Salaam Young Africans mwisho wake umefika. Hayo yakizidi kujili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa za uvumi zinazidi kuzushwa kwamba Miguel Gamondi ameachana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wengine wakisema hili na wengine wakisema lile. Hatimaye ofisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe anatoka muda huu na kuzungumza na vyombo vya habari akitoa taarifa nzito kuhusiana na hatma ya Miguel Gamondi na hatma ya mwelekeo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na akiwataka wananchi kuweza kusimama kwa pamoja kwa ajili ya kuipigania bendera ya timu yao, huku akiwasihi kuwa wamoja na wenye upendo katika nyakati kama hizi, nyakati ngumu, huku akiwakumbusha mashabiki walioweza kusimama katika dimba la Azam Complex kuweza kuwapigia makofi. Ali Shabani Kamwe leo ameweza kuelezea kilichowafanya kuweza kuhama katika uwanja wa Azam Complex uliopo pale maeneo ya Chamazi, na pia ameweza kufunguka mambo mbalimbali ambayo nakuletea moja kwa moja uweze kuyasikiliza. Meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Yanga Ali Shabani Kamwe anataka mashabiki wa timu hiyo kupuuza taarifa zinazosambazwa mitandaoni kuwa wameachana na kocha msaidizi Musa Endawi baada ya uvumi wa Miguel Gamondi kuondoka. Sasa tetesi zimehamia kwa kocha msaidizi, huku kocha mkuu wa KMC Abdulhamid Molini akitajwa kuchukua nafasi yake. Kamwe amesema hakuna mabadiliko yoyote katika benchi la ufundi la Yanga. Kocha mkuu ni Miguel Gamondi na kocha msaidizi ni Endawi. Alimaliza kwa kuongea hivyo, pia akisisitiza kwamba benchi letu la ufundi ni lile lile, kocha mkuu ni Miguel Gamondi na kocha msaidizi ni Musa Endawi, hakuna kilichobadilika. Aliendelea kusisitiza akisema kwamba niwaambie wana Yanga, wana Yanga, wana Yanga, hii ni taarifa rasmi kutoka kwa msemaji wenu, mwenyekiti wa wasemaji, hakuna kilichobadilika, lolote limefanyika, alisisitiza Kamwe. Yanga imerejea mazoezini siku ya jana, tunaweza kushuhudia akifanya mazoezi katika uwanja wa Gymkhana nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Makocha hao walikuwepo wakiendelea na mazoezi, huku Miguel Gamondi alipotafutwa na vyombo baadhi vya mitandao mbalimbali ya kijamii kuweza kuzungumzia sakata lake linaloendelea, alishindwa kuweza kutoa lolote au kuzungumza chochote. Hii ni discipline kubwa Miguel Gamondi aliweza kuionyesha. Kumbuke siku moja kabla Haji Sunday Manara ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba na pia msemaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans pia aliweza kuzungumza kwa uchache kwamba hawezi kuzungumzia hayo mambo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi naitwa Uncle Five, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube yetu hii ya 5 Media. Bye tena mpaka wakati mwingine ambapo nitadunda dunda.